Mtoto huyu ni Abigail katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi. Amefanyiwa upasuaji wa macho na kupewa konea mpya baada ya kuzaliwa akiwa hana uwezo wa kuona. Babake anasema amehakikishiwa bintiye ataweza kuona chini ya wiki moja.
Koni ambayo ilifanyika ilitolewa kule ng'ambo ambapo ni USA. Tulikuja mwezi wa 4 tukadhani itafanyika haraka, lakini kwa sababu koni haikuwa imefika kabidi tukawa patient, lakini tunashukuru Mungu kwamba imefanyika.
Oscar Kipkoech alisitisha masomo kwa miaka 2 baada ya kupoteza uwezo wa kuona. Upasuaji wa kupandikiza konea umempa fursa ya kurudi shule.
Kwa hivyo ndo nimeendelea na matibabu hadi saa this year ndo tulimanage kunini hiyo nini transplant.
Okay.
Yeah.
So can you see, can you read? How do you feel after undergo your transplant?
Now I'm okay. I can see and read. Hadi saa kuna time fulani saa sikuwa naweza ona mbali more than mtu hawezi akasimama more than 10 nini meters na nimuone.
Katika hospitali hii ya Moi Eldoret tulikutana na Daktari James Bett, mwasisi wa upandikizaji wa konea za macho nchini na aliyetibu wagonjwa hawa. Tulianza kwa kumuuliza umuhimu wa konea.
The jobs of the cornea are to transmit light into the eye and to focus light and images going into the eye. So focusing and transmitting. So it needs to be clear for it to transmit.
Ni wakati gani daktari ushauri konea ibadilishwe?
If the cornea is damaged by infection or by injury, then it needs to be replaced. The other reason, if the shape, and that's the commonest reason we do cornea transplants at MTRH, if the shape is not correct, it is too curved, especially in a disease called keratoconus, then we need to remove it and replace it with a good, well-shaped cornea.
Ili kupewa konea nyingine inahitaji mtu aliyeaga dunia na aliyeridhia zake kutolewa.
At all.
Hapa ndipo matibabu haya yanakuwa magumu hapa nchini. Kinyume na Wamarekani wanaojitolea konea zao kutolewa wanapofariki, hapa Kenya suala hilo halipo na hata harakati za kutoa hamasa zimeshindikana.
The technology we have now, we cannot manufacture cornea. Yeah? So any cornea that will be used to replace a damaged or diseased or badly shaped cornea will be a fellow human cornea. It can be borrowed from somebody who has passed away.
Licha ya kwamba umri wa mtoaji haujalishi, Daktari Bett anasema konea za walio na umri mdogo zina ubora zaidi.
If I got a 7, 10-year-old cornea, I would call it a perfect match for that young child. But still, getting 27-year-old, that's the youngest we have ever gotten. We consider ourselves lucky.
Bett anasema utashi uliopo ni wa juu mno, ila anayetaka konea lazima aagize zinunuliwe Marekani.
Currently, over 99% of corneas used for transplant in Kenya is imported, most often from USA. For us, we get almost 100% actually from USA. Yet 20 bodies leave the mortuary every day. So you can imagine 40 being buried to be eaten by worms, and we are waiting for 2 weeks or 3 weeks for a cornea to come from USA, a poorer quality cornea to come from USA.
Katika mwaka huu wa kifedha, hospitali hii ilipania kufanya upandikizaji wa wagonjwa 10 tu, ila miezi 3 baadaye wagonjwa 11 wamefanyiwa upasuaji. Kizungumkuti kinasalia kama Wakenya wako tayari kukumbatia swala hili. Kulingana na mtaalamu huyu, Wakenya wanahitaji kuhamasishwa vizuri.
So there are so many people out there who need to be assisted. The question is, would you rather donate to a fellow human being, or are you more comfortable donating to the worms?
Hata hivyo, Bett anataka kuwe na sheria na mfumo dhabiti ubuniwe, japo bunge bado halijaidhinisha miswada ya awali inayofungamana na utoaji wa viungo.
I think the earlier we organize how to safely motivate people to have and then harvest from willing people, the better.
The other thing is that as the cornea, we are on the diseased part. We are harvesting from dead people, dead, generous people.
Mjini Eldoret tuliwauliza baadhi ya wakazi kama wanaweza kuridhia konea zao zitolewa wakiaga dunia.
Ningeona kama mtu akidedi isaidie mwingine, eh? Ukizikwa naye hakuna kitu itasaidia, itakuliwa tu na muchwa tu.
Kama umeondoka haitakusaidia, inaweza pewa mtu mwingine, lakini ya kuandika will sijui hiyo itakuwa namna gani. Inaweza kuwa ni kama hii ya Worldcoin ikuje tena ikuje na mambo ingine.
Kama umeshakufa, umekufa na umeenda dunia ingine. Sasa ikishatolewa itaenda kusaidia nini mtu ingine?
Kwa Afrika itakuwa ngumu, sababu wataona watu wengi watakuwa wanaweza uliwa, watu wenye wako na pesa wanachukua hiyo advantage, wanaenda wanalipa daktari, daktari anafanya hivyo. Hata kama daktari anasema ati oh, sitakubali ulete, lakini kama sahii hata hawezi kubali utoe figo, lakini inapatikananga, nitakuwa hiyo ya macho.
Wasitoe hizo macho na wasiuze, wapeane tu, wapeane juu najua serikali sasa wataanza kuuza.
Nafikiri hiyo kitu inaweza kuwa muhimu kwa kusaidia, juu kuna vitu vingine kama ya Worldcoin hizo haitusaidii na hakuna umuhimu yoyote, lakini kitu kama hiyo ambayo inaweza kusaidia mtu mwingine aishi mwenye anatamani kuishi, ni vema basi ifanyike hivyo.
Mimi naunga mkono, wache saidie mtu mwingine aendeleshe maisha, kwa sababu unapokufa wewe maisha yako yameisha.
Itakuhitaji angalau shilingi 300,000 kupata matibabu hayo, huku hospitali ya Moi ikisalia kipekee inayotoa huduma hii hapa nchini. Timothy Simwa, runinga ya K24, saa 1.